Kazi atengeneze juisi viwango anavyovitaka, na huyu ajue kwamba msichana wa kazi ni mkono wa tatu na wa nne wa mke. Sio mwambiage watoto wenu kafanye kazi zote, huo ni uongo. Nimesikia? Kafue nguo, kadeki mwenyewe, kampikie mme wako. Hayo ni mafundisho hayo. Utafundishwa lakini yeye mwenyewe akifanya. Utamkuta huyu mama akichoka sana, hisia zinakata. Kwa hiyo huyu anatakiwa ajue, huyu sio msichana wa kazi, sio mtumwa eti. Hey, huyu ni msaidizi. Alitakiwa huyu avifanye vyote. Amina. Kwa hiyo wewe ili akupe unachotaka, lazima huyu ujue ni mpenzi, ni mfupa katika mifupa yako, ni nyama katika nyama zako. Anahitaji kukaa, anafanywaje? Sasa twende. Kwa hiyo huyu kafanya hajampasayo. Sasa wanawake nyinyi mabinti mnaozaa, angalia ili mume wako alizike. Wapi unapeleka? Mpe huyu ashike. Weka hapo hapo loda, kaa hapo loda. Mmeona sasa, mmeona? Huyu sana ananyonyesha. Wakati ananyonyesha, aka bwana kana saikolojia kali aka katoto. Watoto wote tukiwanyonyesha wamama mnajua mliozaa. Anataka ukimnyonyesha ufanyaje? Mwangalie. Kwa hiyo unamwangalia, unainua kichwa. Mwambia ho, nyonya, nyonya. Maneno mawili, neno la tatu kwa mume. Wananyonya wote kwa wakati mmoja. Sasa kingengengenge ni hapa. Huyu Mungu alichonionyesha, kumbe anatakiwa huyu alipomfanyia huyu, kuna nguvu inatoka, kuna lavu ametoa. Kwa hiyo kadri anapotoa bila kurudishiwa, huyu mwisho anafanya nini? Anakauka. So umeona? Wewe umemaliza juisi yako, haya mpe Roda glasi, chukua. Usimpe huyu, unamuita.